Kuweni na huruma. Mtaua hawa wanaume hawa, mtaua hawa wanaume hawa. Kuweni na huruma jamani.
Saa hii nataka kuuliza Wakenya kama unataka kujua ukabila ni mbaya.
Asante sana. Mimi siku ya leo nitasema mambo makali sana. Hakuna ujinga hapa. Sitasema upumbavu hapa. Sitafuata mtu kwa matako hapa. Mheshimiwa Raila Odinga na Mwami Wycliffe Ambetsa Oparanya, umwami wanje, umwami wanje, na mimi nakushukuru sana. Hebu simama tu nikushukuru kwa yale uliyosema juzi.
Nyingine uwage na akili.
Huyu Mkamba watu walikuwa wanasema ni muoga. This is a man and a half. For 4 minutes you spoke, watu wamekutambua Kenya hii.
Are you saying? What is this?
Na watu wa Mumias Kakamega pia wamekutambua. Mheshimiwa James Orengo, you fought and fought and fought with Raila. Right now Gen Zs have come. They don't need to be advised.
Allah.
Takataka. Fuck you.
Sio mambo hatuko.
They don't need to be advised by anybody. Mnawachukua kama watoto. Mimi nasema no dialogue.
No.
No dialogue, baba. No dialogue. No dialogue.
God have mercy upon us.
Mheshimiwa Otuoma, no dialogue. One thing I have to tell Kenyans, why do we have foreign occupation in Kenya? Foreign
Anguka nayo.
Anguka nayo, anguka na speaker, Mr. Speaker.
Tumesema ni
Anguka na speaker.
Soldiers here. Gen Zs mupo? Kuna majeshi ya Amerika hapa. Kuna British soldiers here. What are they doing in this country? Kwa Gen Z, kwa mkutano mmoja, American soldiers were seen together with the KDF.
Me, and you are pretending to be asleep. Anyways, all I want to tell you that is you get up from there.
American soldiers, British soldiers, it's time for you to depart and leave our country and respect our sovereignty. Wangapi
I will not do.
Tukosana na wewe, unajua unaniona kama matako yako.
Wamekubali those soldiers to go? Secondly, I've been offered to be a minister. Nilipigiwa simu juzi, oh Wajakoya, eh Wajakoya. Nimeambia Ruto, pack your position, give to whoever wants it and go to hell with it.
Waendelee naye.
Continue.
I don't give a damn. I am very bitter today. And to those who want to be recycled, Gen Zs, anytime you see a recyclee, yule mtu ambaye amekuwa recycled, just say no.
Pumbavu nyinyi.
Ate what?
Pumbavu nyinyi.
And Baba, my message is very clear. Call these boys ni watoto wako. Gen Z wote ni wajukuu wa baba, wajukuu wa baba. They will listen to Baba. Because Baba's spirit ndio inatembea, ilipitia kwangu, iliingia kwa Orengo, ikapiga mpira, ikaenda kwa Otuoma, wakati ile Otuoma alikuwa na baba, ikatoka pale ikaingia kwa Osotsi, ikaingia kwangu.
Ai, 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 ai.
And I became the first Kenyan to speak fearlessly after attributing my what have you from Baba.